Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020, kusherehekea maisha, kaa salama. Ni sentensi ya kwanza aliyoandika Seven Mosha kwenye Instagram katika ujumbe wa kujipongeza katika siku yake ya kuzaliwa leo Julai 8. Meneja huyo wa zamani wa Alikiba ameongeza, mwaka 2020 ni mwaka wa aina yake. Kwanza kabisa ninamshukuru kiukweli Mungu kwa mwaka mwingine. Shukran familia na marafiki, wana afya na utulivu. Salamu. Na tuendelee kuendesha madhumuni yetu kwa mapenzi, kutengeneza alama kwenye dunia hii na kuishi maisha tunayojivunia. Ukibaini kuwa haupo hivyo, natumaini utapata nguvu kuanza tena. Jifunze kuwa badilika. Namshukuru kila mmoja ambaye amefanya au anaendelea kufanya mabadiliko katika maisha yangu, na yeyote anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa mwezi huu. Happy birthday. Jina halisi la Seven ni Christine Mosha. Licha ya huko nyuma kufanya mambo makubwa katika tasnia ya burudani kimataifa, wengi walimfahamu zaidi kwa kuwa meneja wa Alikiba kwa kipindi cha miaka 10. Seven aliwahi kuwa mtangazaji katika kituo cha radio cha Clouds FM, na pia kituo hicho kilipoanzisha lebo ya muziki iitwayo Smooth Vibes chini ya marehemu Ruge Mutahaba. Seven alikuwa mhusika mkuu katika masuala ya kusikiliza na kuandika nyimbo. Alitoka Clouds FM mwaka 2009 na kisha kujiunga na kituo cha televisheni cha MTV ambacho alifanya kazi kwa takriban miaka 5 na alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha ANR. Mwaka 2006 alipata shavu la kuwa mtangazaji wa kipindi cha Studio 53. Pia alifanya kazi na lebo ya Sony Music kupitia kampuni ya Rockstar 4000 kuanzia mwaka 2010 akiwa kama mkurugenzi wa vipaji na muziki. Kuanzia Oktoba 2017 akawa mwasisi na CEO wa lebo ya Rockstar Africa inayomsimamia Ommy Dimpoz. Seven Mosha alizaliwa Nairobi, Kenya, lakini akahamia Moshi, Tanzania. Familia yake iliishi Lavington, moja ya mitaa ya kifahari jijini Nairobi, kabla ya kurejea Tanzania akiwa na umri wa miaka 4 tu. Jina lake la kuzaliwa ni Christine Mosha, lakini baada ya kufundishwa kuhusu maajabu 7 ya ulimwengu na dhambi 7 kuu katika dunia, basi nambari 7, yani 7, ikawa nambari yenye nguvu katika maisha yake, na ndio maana akajiita Seven kama AK yake. Kwenye mahojiano na gazeti la Daily Nation la Kenya mwaka 2017, Seven alisema haamini kama anaitwa Christine, maana kama angelikuwa na chembechembe na hulka za jina Christine, marafiki zake wangelikuwa Elizabeth ama Victoria, ambao wengi wao huwa wanategemea mabwana zao kuwafanyia kila kitu katika maisha, ili hali wakifanya kazi za nyumbani kama housewives. Seven alianza kufanya kazi na Alikiba baada ya kukutana kwenye mradi wa 18 ambapo aliwasimamia wasanii wa Afrika Mashariki wakiwemo Navio na Amani kufanya wimbo na R. Kelly pamoja na wasanii wengine wa Afrika. Anasema alipenda kila kitu kuhusu Alikiba. Baada ya mradi huo wa 18 kuisha, walikuwa wakiwasiliana na mwisho wakaamua kufanya kazi pamoja, ambapo wamefanya kazi kwa kipindi cha miaka 10. Pia Seven ni rafiki mkubwa wa Lady Jaydee. Baada ya Lady Jaydee kuachana na mume wake Gardner G. Habash aliyekuwa meneja wake, pia alimwomba Seven kusimamia kazi zake za muziki na akakubali. Kwa sasa Seven kupitia lebo yake ya Rockstar Africa amebaki kumsimamia Ommy Dimpoz peke yake, huku Alikiba akiendelea kufanya naye kazi kama mshirika wake katika biashara, ikiwemo mradi wa More Fire Energy Drink upande wa Afrika Mashariki.